Yes, ni mara baada ya kutamatika kwa show ya Zuchu. Hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo ndani ya dressing room. Mambo ni super kabisa, an international level performance. Hongera sana Zuchu, ilikuwa imewezekana kwa namna gani kufanya makubwa ambayo hayajawahi kufanyika Benjamin Mkapa?
I think a huge team inasaidia timu yetu ya Wasafi. Unaona watu wa TV pia wako hapa, wameshirikiana vizuri sana na watu wa Azam. Kwanza tunawashukuru sana watu wa Azam, hamjatuonesha kwamba hapa sio kwenu, mmetupokea kwamba yani tumecollaborate vizuri kuweza kupata a good TV picture. Tunawashukuru sana, lakini mimi I will say my team, kuanzia ya set, kuanzia the management, kuanzia timu ya Wasafi Media Digital, timu ya Wasafi, nyinyi timu ya Azam, watu wa Yanga, watu wa uwanja, tumeshirikiana. Yani tulikuwa tuna coordination nzuri, alafu katika siku zote sisi tumepata rehearsal one day.
One day, oh.
Tumeondoka hapa stadium saa ngapi?
Alfajiri, saa 2 asubuhi.
No, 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 sisi tumeondoka saa 3 hapa.
Okay.
Timu yangu haikuondoka, wamebakia hapa. So yani it's wonders. I feel like Tanzania tunakuwa, sound system pia ilikuwa poa. Makosa kama yalikuwepo ni machache, sisi ni binadamu, hatuwezi kupatia kila kitu.
Zuchu una baya, hujakosea.
Kwa hiyo jamani, niweze kusema tu yani kufanikiwa hivi it's a team effort, like kila mtu kufanya majukumu yake vizuri.
Zuchu, mtoto wa kike kufanya makubwa kama haya Tanzania haijazoeleka. How was it possible ukiachana na teamwork? Kuna spirit inazungumza bila shaka na wewe ndani kwamba Zuchu you can, you can. Ilikuwa na kudrive vipi kuhakikisha stages zimekuwa nyingi tofauti tofauti? Kuna wakati wananchi wanashangaa what is happening there.
Yeah, kwa sababu tushafanya show mbili kwa Mkapa. Kwa hiyo this time around tulitaka kitu cha kitofauti na tulitaka tukufocus pia watu wa nyumbani wa enjoy. Mara nyingi huwa tuna focus na watu wa uwanjani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwa sababu nilikuwa tu niko focused. Kakangu sijalala leo na siku ya 4. Toka nimesafiri kwenda Kigoma, tunatafuta tu seti, tunapiga picha. Kuna vitu vingi vilitakiwa vitokee, lakini tunatuma huu ujumbe kwa Mheshimiwa Rais atusaidie tupate venue ambayo itasaidia wanamuziki tuweze kufanya makubwa kwenye vitu kama hivi. Tulitakiwa kuwa na entrance kubwa, lakini kwa bahati mbaya za kiuwanja na nini hatukuweza kufanya, but nobody even knew. I feel like it's just that every time nakuja kwa Mkapa ama nafanya show ya stadium nataka ku overdo nilichofanya mwanzo. Kwa sababu tayari nilishafanya show mbili zile zilizopita, I wanted this to be different. I wanted to focus on just giving people a good entertainment. Waliokuwepo uwanjani wafurahie, wanayanga wafurahie, waliokuwepo nyumbani wanaostream, hata kama sio mwanayanga akiangalia aseme wow, Tanzania tunakuwa. So that is the drive, yeah. Na siwezi kujipa credit peke yangu, to be honest with you. My team. Yani toka siku ya kwanza nimekaa nao chini kuambia this is my idea.
The team.
Everybody aliweka 2% yake na kila mtu akaingia kazini.
Unaongea na emotion kubwa kweli kweli. Nataka vitu viwili hapa, familia pamoja na Mwenyezi Mungu. Bila shaka vyote umeanza navyo na vyote umemaliza navyo. Tuelezee situation kani familia, mama pengine familia kwa ujumla.
Yani mpaka naondoka nyumbani nilikuwa na mume wangu, he was like, I am not worried about you, but I was worried sick. Alikuwa ananiambia yani don't worry, enjoy, relax. Mama wangu yani amenitumia message, mwanangu Mwenyezi Mungu akusaidie. I have a very good support system, sio tu familia, hata timu yangu, marafiki zangu, watu wanaonizunguka. They really support me.
Mwisho mwisho maliza na wananchi, mashabiki wa Yanga ambao wamekupokea Zuchu na hii emotion.
Nashukuru sana kwa uongozi wa Yanga kwa kuniona na kunipa nafasi hii. I'm really humbled, to be honest with you. Mimi ndo nakuwa mwanamke wa kwanza ku headline hizi siku za soka mbili za kimataifa. Wenzetu wa Simba Day na leo Yanga Day, naweka historia. Lakini pia kwa tetesi nilizozisikia, mimi ndo headliner niliyelipwa hela nyingi kuliko headliners wote. So naweza kusema hii yote imewezekana kutokana na watu wa soka au wana Yanga, timu ya Yanga kutambua nafasi yangu kwenye tasnia kama mtoto wa kike.
Sure.
Watu kukuchukulia kwa ukubwa huo sio kitu kirahisi. So I'm the first female headliner from East Africa and this is a huge
Shukran Zuchu, anamaliza hivyo na mimi nakutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Naitwa Latan Abdulaziz, bye bye.